Pride.
Ni kweli kwamba kiwanda chetu kwa sasa kina mitambo chakavu, na hili lazima sasa tulibebe vizuri ili kuhakikisha kwamba angalau serikali ina inject fund kama ambavyo pia wameahidiwa. Ikisha inject fund, maana yake kilichobaki ni sisi kuendelea kufanya kazi vizuri ili mwisho wa siku basi kiwanda chetu kisife. Lakini jambo jingine tumezungumzia masuala ya chakula kikuu cha kiwanda. Chakula kikuu cha kiwanda ni malighafi, na malighafi lazima iwe bora. Tupo na wenzetu wa bodi za kahawa hapa, namna ambavyo wamezungumzia wanavyoweza control ubora, kwa maana kahawa kabla haijawa kahawa na mpaka kufikia kwenye kahawa, na wanasema ubora wa kahawa lazima uanze kuwa controlled kutoka kwenye shamba. Lakini tumeona pia namna ambavyo kiwanda chenu hapa pia mna control ubora kwa ujumla inapoletwa kama kahawa. Na kwa hili manager pamoja na bodi kwa ujumla, zamani tulikuwa tunasikia kwamba kwenye kiwanda hiki kulikuwa kuna panyabuku ambaye alikuwa anaweza kutafuna kahawa, anakwenda anatafuna hela mpaka zilizoko kwenye benki. Sasa ndio tukawa tunajiuliza panyabuku huyu anaingiaje kwenye mifumo ya kibenki kutafuna noti? Lakini mara baada ya mwenyekiti na utawala mpya tumeambiwa sasa panyabuku hayupo tena. Maana yake ni kwamba hii ni ishara kwamba mwenyekiti wetu pamoja na management basi mmekwisha anza kuona makosa yaliyofanyika na kwamba nini muweze kufanya sasa. Tulisema hata kama kiwanda kikifa au kiwanda tukiweka mitambo mipya na kila kitu, kama mioyo yetu sisi haitakuwa miema katika kukuza kiwanda, maana hatuwezi kufika mahali popote. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tumezungumza, na mengine ambayo hatuwezi kudisclose yatabaki kuwa ni indo, lakini mjue kabisa kwamba tuko pamoja katika kutekeleza haya yote.
Upungufu wa mtaji. Changamoto ya upungufu wa mtaji wa kuendesha biashara imekuwa ni kilio cha kampuni, na bila mtaji TANICA imekuwa ikijiendesha kwa ugumu. Mbili, uchakavu wa mitambo na teknolojia iliyopitwa na wakati. Mitambo ya kiwanda ilisimikwa na kuanza kuzalisha mwaka 1967 ambayo bado inaendelea kutumika katika uzalishaji. Kwa mitambo hiyo, teknolojia inayotumika ni ya zamani sana, ambapo gharama za uzalishaji zipo juu, hali inayopelekea bei ya kuuza bidhaa sokoni kuwa juu. Kampuni inaendelea kuzalisha na kuuza kahawa kwa mitambo iliyopo ambayo haitazidi miaka 20 mbele kutokana na uchakavu wa mitambo hiyo. Tatu, upotevu wa masoko. Mwaka 2020 ilifanyika tathmini ya masoko kwa wateja wetu wa nje na kugundulika kuwa wateja wengi walipotea kutokana na bei ya kahawa yetu ya unga kuwa juu kulinganisha na washindani wetu wenye teknolojia za kisasa. Kilo moja ya instant coffee huuzwa dola za Kimarekani 8.5 kwa masoko ya nje na shilingi 19,576 kwa soko la ndani. Washindani wetu wa Vietnam, Brazil, Malaysia huuza kilo moja ya instant coffee kwa dola za Kimarekani 3 mpaka 4. Kwa kuliona hili, management imefanya mapitio ya gharama za uzalishaji na kuona kuwa kuna uwezekano ili kuona kama kuna uwezekano wa kupunguza bei na kugundua kuwa gharama za uzalishaji kabla ya faida ni shilingi 17,000 na dola za Kimarekani 7.7. Na kwa kulingana na sera yetu, basi tunaweza kuuza kahawa yetu kwa sasa kwa shilingi 22,000 au dola za Kimarekani 9.7, na ukilinganisha na uhalisia ambao soko linataka, tunaonekana kuwa juu kwa bei yetu na hivyo tunashindwa kuwa washindani sokoni. Namba 4, changamoto za kisera. Kumekuwa na ushindani mkubwa katika manunuzi ya malighafi kutokana na madaraja yote ya kahawa kuruhusiwa kuuza nje ya nchi, hivyo kufanya viwanda vya ndani kushindana na wanunuzi wa nje ya nchi. Kabla ya sera hii, madaraja ya undergrade, triage na BHP yalikuwa yakiruhusiwa kuuzwa nje, yalikuwa hayaruhusiwi kuuzwa nje, na madaraja ambayo yalikuwa yakiruhusiwa ni yale ya juu kwa ajili ya kulinda uzalishaji wa viwanda vya ndani. Tunatoa rai kwa serikali na kuliangalia hili kwa maslahi mapana ya viwanda vya ndani ili kutuwezesha kupunguza gharama za uzalishaji na kuweza kushindana na viwanda vya nje kwa kahawa iliyochakatwa.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.